Kenya unaendelea kuwa kivutio kikuu cha utalii, ukivutia wageni wa ndani na kimataifa wakilenga kukwea mlima na kufurahia mandhari ya kipekee. Hata hivyo, pamoja na juhudi za kuboresha usalama kupitia mafunzo ya huduma ya kwanza kwa wanaowaongoza watalii, sekta hii bado inakumbwa na changamoto za miundombinu duni, hasa barabara zinazoelekea maeneo ya kuingilia mlimani. Ripota wetu John Java Kiania na mengi zaidi.
Kadri msimu wa kilele cha utalii unavyokaribia, Mlima Kenya unaendelea kuvutia macho sio tu kwa mandhari yake ya kuvutia, bali pia kwa fursa na changamoto zinazoikabili sekta ya utalii milimani. Mlima huu wa miaka mingi iliyopita uliopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Mlima Kenya una vilele vitatu vikuu: Batiani, Nelion na Lenana. Katika njia ya Chogoria ambayo ni mojawapo ya njia kuu za kuingia mlimani humo, shughuli zimeanza kuongezeka huku wanaoongoza watalii, wapagazi na wamiliki wa hoteli wakijiandaa kupokea wageni wengi zaidi.
What we do as lovers of this mountain is to try and make the little contribution where we can in establishing the safety of our guides and porters. And hence the reason why previously we have collaborated with KWS and professional trainers to come and conduct programs that will train people issues of health and safety.
Hata hivyo, juhudi za kuboresha usalama zinaendelea kushika kasi. Zaidi ya waongozi wa watalii 30 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wamepatiwa mafunzo ya huduma ya kwanza na uongozi ili kukabiliana na dharura zinazoweza kutokea milimani.
The major challenge is high altitude sickness. You can't assume it. You can't say I'm fit enough for this and this, because it's something that can happen to anyone despite being an expert. And now I have the knowledge of how I can handle the situation in case of high altitude sickness. I know what I'll do.
So on a previous trip that we ran here a few years ago, we noticed that there was a bit of a gap in especially the first aid training some of the guides had. And so we're trying to fill that gap by providing this training for them.
Wataalamu wanasema mafunzo hayo ni muhimu hasa kutokana na hatari ya maradhi yanayosababishwa na mwinuko mkubwa ambayo yamekuwa yakiripotiwa miongoni mwa wakweaji mlimani.
For example, in most cases in wilderness, we normally cover a long distance so that we can take our patients in hospital setup. So it will be very, very necessary for us to have this particular knowledge, because this particular knowledge will actually save a life.
Imagine a situation where you have your own guide having an issue. You too is at risk, the only savior you have. So imagine me not a guide coming to learn this. So I can also assist the guide. If the guide have a problem, I can come in.
Hata hivyo, wadau wa sekta hiyo wanasema bado kuna changamoto kubwa zinazokwamisha ukuaji wa utalii wa mlima huo. Changamoto kuu ni miundombinu duni, hasa barabara zinazoelekea katika lango la Chogoria ambazo zimeharibika na kuwa vigumu kupitika hasa wakati wa mvua.
If the government can only make this mountain more accessible, people with small cars to access it, that would go a long, a long way. There's a lot we are doing ourselves to improve the mountain, but there's so much that can be done in collaboration with the government.
Wadau wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali kuongeza uwekezaji katika miundombinu na kutangaza zaidi Mlima Kenya, wakisema kuwa mlima huo bado una uwezo mkubwa wa kuipa serikali mapato ya utalii. Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa inapiga jeki sekta ya utalii humu nchini ili kusaidia wale ambao wanakwea mlima hasa Mlima Kenya ili kuboresha uchumi humu nchini. Kutoka hapa kaunti ya Tharaka Nithi katika miteremko ya Mlima Kenya, jina langu ni John Javar Kiania.